Yeah, guys, welcome back to our channel, and this is Kevoopips Mnyama, CEO mwenyewe wa TradersFreedom. Kama tunavyoendelea guys, and sorry my sound's not good enough because I'm not in good condition. I think like I have flu, you see, you hear my voice, so sorry by the way, lakini tutaendelea na episode yetu. Episode yetu ya kwanza ndio hii hapa, kama tulivyoona kule channel yetu ya TradersFreedom ambayo ipo Telegram, ni free alafu ni public. Tulikuwa tumeanza ICT, smart money technique, how to trade, how to understand, how to find entry. So tukawa tumesoma terms tofauti tofauti. Sasa kama ulikuwa ni mtu ambao unafuatilia zile terms, ulikuwa unajitahidi kufungua chati yako na uelewi. Sasa leo tuna break over, tuna break down, tutafanya chati tofauti tofauti na pia tutakuwa tuna uwezo basi wa kuweza kutambua tulivyokuwa tunavisoma ni vitu gani. Basi mimi nianze tu na institution order flow. Institution order flow tunakumbuka tulisema nini? Institution order flow ni trend ya market husika, either ni bullish or bearish. Sasa kama umeshajua ni trend, hii ni episode 1. Kwa hiyo tutakuwa tuna episode tofauti tofauti. Na labda tuanze na hii institution order flow, institution order flow. Institution order flow, institution IOF tunaita kirefu chake IOF, IO, IO, IOF, IO, IOF, institution order flow. Hichi ndio kitu chetu cha leo. Hichi ndio kitu chetu cha leo tunachoanza nacho. Sasa tukishaanza na institution order flow, tutajua kabisa vitu gani vinatakiwa vifuate nyuma. Institution order flow ni nini? Na nimesema ni trend ya market husika. Ni trend ya market husika, either ni bullish or bearish. Na this time tukija kuona hapa, maana ya trend ni series of high highs na high lows, or low lows, high lows na low lows. Tuone hii ni bullish, tuanze na bullish. Imeanza low, high, high, low, inafanya different bullish, high, high. Maana high, low, high, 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 low, high, low, high, high. Na hiyo ni nini? Na hiyo ni bullish institution order flow. Bullish institution order flow. Hii hapa. Hiyo ni bullish institutional order flow. Kama tunavyojua guys, tunatakiwa tuelewe hivi vitu kwa undani, kwa undani. Na kimaanisha nini bullish institution order flow? Naona hii ni bullish institution order flow guys. Na tuendelee na motherfucker, let me see guys. Tulikuwa tujue tu identify kwa sababu tulikuwa tunazisoma kwenye theory. Sasa tumeanza episode zetu za kila siku ambazo bullish institution order flow BUFU BF BUFOI BUIOF. Hiyo ni bullish institution order flow. Na kama tunavyoona guys, hii tutakuwa tuna inaenda hivi, yani series of high highs na high low, high highs, high low, high highs, high low, high highs, high low, high highs. Hiyo ni bullish institution order flow, lakini itakuwa ni vice versa, itakuwa ni vice versa, itakuwa ni vice versa ya bearish institution order flow.
Let us continue, guys. As you see, tuende kwenye bearish institutional order flow ambayo inakuwa na series ya high lows na low low, high lows na low lows, high lows, high lows, low lows, high lows, high low, high lows, low lows. Hii itakuwa ni bearish institutional order flow. Unaona guys, hii itakuwa ni bearish institutional order flow. Unajua hivi vitu huwezi luka, huwezi luka, huwezi kusema kwamba eti utaanzia wapi sijui ufuate wapi. Hapana, yaani kwa mimi ninavyojua huwezi luka kwa sababu iko imekaa hivi, unaona, iko imekaa hivi, huwezi luka. Yaani uta nani tu, lakini kuruka ni muongo. Lazima ufuate vitu vyote, uvijue vizuri, ufanye mazoezi ya kutosha. Hamnaga trader wa siku moja wala mwezi. Hii ni for bearish institutional order flow. So BEIO, bearish institutional order flow, na hiyo ndio itakuwa hivi. Naona bearish institution order flow. Sorry, na screen ndogo kwa sababu I'm out, nipo poli. Kwa hiyo tutaendelea kwa sababu unavyozidi kuchelewa ndo zidi muda unazidi kwenda. Kwa hiyo twende chap chap. Yeah, bearish institutional order flow ndo hiyo. Kwa hiyo kama tunavyojua kipengele chetu kabisa kikuu kwenye market lazima tuanze na institutional order flow, na maanisha trend husika, trend ya market husika. Kama ukiona vizuri hapa tumeanza na hichi kipengele cha institutional order flow. Kwa tukaona kuna trend mbili ambazo lazima tuzijue. Kuna hii bullish ni uptrend, bullish institutional order flow hii, lakini pia tuna downtrend ambayo ni bearish institutional order flow. Kwa hiyo ukienda ukaona kwenye market umefungua chart yako ukaona kuna series of low, high, high lows, high highs, high lows, high highs, high lows, high highs. Alafu ukaenda ujue hiyo ni bullish institutional order flow. Lakini pia ukifungua chart yako ukuta chart inashuka chini kwa mtiririko huu ambao umeanza high, low, high, low, high, low, low, high, low, low, high, low, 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 high, low, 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 high, low, low. Yeah, hiyo utajua moja kwa moja ni bearish institution order flow. Na tukitoka hapo basi naona tutakuwa tupo vizuri. Kwa hiyo tutaenda kwenye timu yetu nyingine. Leo nataka nipige term tatu ambazo ni chap chap. Kwa hiyo tuende na muda, tuende na muda, tuende na muda. Bearish institution order flow tumeielewa, naona tuendelee kufanya mazoezi. Naona nikiweka hapo, naona huo una note. Yaani napenda uwe una note pembeni, kwa sababu ukiwa na note pembeni inakusaidia kuja kukumbuka nilichokuwa nakiongea, au basi kama utakuwa una muda wa kutosha utakuwa unarudia kwenye video kama hizi, unafanya review, unaangalia wapi unapokwama na kama vipi una comment below. Kwa hiyo tukiwa na time nyingine, kuna hii BMS na tulisoma tu kwa tiliko tofauti tofauti, lakini sasa kwa sasa hivi nazipanga kutokana zinavyotakiwa zifanye kazi kwenye market ili usije ukajichanganya. Kwa hiyo tumeanza na institutional order flow kwa sasa, naomba ni twende kwenye hii hapa BMS, kitu kimoja kinaitwa BMS, break of market structure au BOS, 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 break of structure. Hii ni term yetu ambayo tutaenda nao itakayofuatia kama tunavyoona hapa ni BMS. BMS inakuwaje? BMS inakuwaje? Kwa hiyo tuta put all together tukiona kwenye chart. Kwa sasa hivi tunawafundisha kwa hivi, twende hii episode 1, twende BMS. Unakuta labda umeenda utakuta kwenye labda kwenye uptrend. Uptrend kwa kuna hii itokee BMS lazima i break previous high au previous low kwenye downtrend. Kwa hiyo tukiona tumeanza kuna low, kuna high, kuna high low, kuna high high, Kuna high high, kuna high low, high low, kuna high high, kuna high low, kuna high high. Okay fine. Okay fine. Na nizungumzie hapa kwanza. Nizungumzie hapa kwanza. Hii ni uptrend. Kama ni uptrend sasa kuna kitu kama hichi hapa. Umeona? Unakuja unakuta tulianza kuna low, kuna high. Ikaja price ika break up, ikarudi ndani. Ikachukua entry. Ilianza low, high, high low, high high. Kwa hapa ndo BMS ilipotokea. Hapa ndo BMS au BOS ilipotokea. Kwa hiyo tukiona hapa ndo kuna BMS yetu, kuna BMS yetu ambayo top center, yeah. Kuna BMS hapa. Alafu hapa BMS, alafu tukitoka hapo tunakuta BMS zipo nyingi. Yaani ukuta BMS inatokea pale kwenye break of structure. Kwenye uptrend ni previous high, kwenye downtrend ni previous low. Kwa hiyo hii pia ni BMS. Endelea hapa. Kwa hiyo kwenye uptrend unakuta kuna hizi BMS ambazo ni break of previous high kama tunavyoona hapo. Kama tunavyoona hapo. Hiyo ni uptrend. Hii ni case unakutana na uptrend. Umeelewa? So tufanye hivi. Yeah, there. Just remove it. Hiyo ni uptrend, lakini kwenye downtrend inakuwa ni break of structure of previous low. Ila unakuta price inatengeneza low low, inaanza labda high low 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 high low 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 high low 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 high low low. Hiyo ni downtrend. Kama utakuwa una nani, hiyo ni downtrend. Instead unataka ku learn ujue inavyofanya kazi, hii ni downtrend. Kwa hiyo let's see inavyokuwa hapa. Tumia screen ndogo sana, kwa hiyo tutasameana kidogo. Nataka tunaoneshe zaidi BMS inavyokuwa valid. Na inakuwa ni nzuri sana kama tukiziangalia kwenye 1 hour. 1 hour kidogo inakuwa ina nani, lakini inategemea na coordination time frame ambayo unatumia mwenyewe, kwa sababu nikicheck kwa hapa naona BMS ya kwanza hii hapa ambayo ni downtrend, na kama tunavyoona guys, kwa in case kwa downtrend, hii ni uptrend ambayo ni bullish institutional order flow, na hiyo ni downtrend ambayo ni bearish institutional order flow. Kwa tunaangalia BMS inavyokuwa valid. BMS inakuwa valid kwa ku break structure ambayo ni previous high au previous low. Tukicheki price iliingia ndani hapa na ikatoka nje na ika break hii, ika break previous high, hiyo tunasema ni BMS. Lakini sasa unatakiwa uhakikishe, haijalishi price itaenda mbali ukubwa gani au mbali gani, lakini unatakiwa uhakikishe kama unavyoangalia BMS iwe valid, ili iwe valid unahakikisha candlestick ambayo inataka kufanya BMS iwe imefunga above high, above high, above high, kama tunavyoona inavyokuwa valid hapa. Na kwa downtrend ni same movement, BMS inakuwa ni kama unavyoiona hii, ina break structure previous low, yani previous low ina break, akisha price inafunga chini kama hivyo, kama hivyo, na kama unavyoona. Kwa hiyo hapa tumezungumzia IOF na BMS, tumeona jinsi inavyofanya kazi pote kuna uptrend na downtrend. Tumeona jinsi gani inavyofanya kazi hiyo BMS au inavyokuwa valid na tunavyo spot kwenye chart. Kwenye chart hivyo hivyo. Utaingia kwenye chart, utafanya mazoezi, utaangalia, utaona vizuri. Kwa hiyo naona kuna vipengele hizi, kuna hizo term mbili, kuna hizo term mbili. Naona mimi sina la ziada. To stay tuned.
To stay focused, tufanye mazoezi mengi, naamini kila mtu atafika sehemu tulipo. Yeah.